Tutakuwa na presentation leo kuhusu artesunate injection kwa ajili ya kutibu severe malaria. Severe malaria tunajua kwa upande wetu huu au malaria kwa ujumla haipo kwa kiasi kikubwa, lakini kuna wakati tunapata cases mara kwa mara chache chache. Inaweza ikawa ni mtu ametoka eneo lingine amekuja huku alafu alikuwa na hiyo malaria and then amekwenda kwenye severe malaria. Kwa hiyo inapaswa tujue namna ya kumhudumia kwa sababu hii ni emergency, ni medical emergency, na vile vile sisi ni hospitali ya wilaya, kwa hiyo tunawajibika pia kuvishauri vituo vingine ama kuvisimamia, kuvielekeza pia kwa yale ambayo tunayajua. Kwa hiyo unapokwenda vituo ambavyo viko upande wa ukanda wa chini kule, kwa mfano kule malaria iko kwa kiasi kikubwa, kwa hiyo inabidi tufahamu japo kwa uchache kuhusu hii artesunate. Product ambayo tunayo hapa hospitalini kwetu ni hii hapa, unaweza ukaona picha yake ilivyo hapa, na kwa ndani kuna hivyo vitu vitatu. Kuna hiyo vial ambayo ina powder ile ya artesunate ambayo ni nyeupe, and then tuna hiyo sodium bicarbonate ambayo inatumika kwa ajili ya kufanya reconstitution, na hiyo sodium chloride ambayo inatumika kwa ajili ya kufanya dilution. And then objectives za hii presentation kwa maana ya vitu tutakavyokwenda kuvijua, tutajua indications za artesunate, of which najua wengi tunajua, ni kukumbushana tu, ndio maana tunaita ni continuing medical education. And then tutaangalia administration, dose na dosage ya artesunate. Tutaangalia namna ya kuchanganya sasa hii artesunate pamoja na hizo solvent zake, alafu tutaangalia namna ya kustore. Na mwisho kabisa tutaangalia kwa ufupi tu namna ya kuwa cost effective au kuminimize cost in case una artesunate za aina tofauti tofauti, kwa sababu tunajua kuna ya miligramu 30, kuna miligramu 60 pamoja na 120. Yes. Kwa hiyo kwenye indication hii inatumika kwa ajili ya kutibu severe malaria ambayo iko featured na vitu kama convulsions ama severe anemia pia, na wakati mwingine inakuwa ni cerebral malaria. Ndio maana tunasema hii ni medical emergency, na kwa mujibu wa WHO hii mtu asipotibiwa uwezekano wa kufa ni 100%. Kwa hiyo inabidi mtu akishapata hii severe malaria ahudumiwe kwa haraka sana, kwa sababu nje na hapo possibility ya kupoteza maisha ni 100% kwa mujibu wa WHO. So artesunate pia unaweza ukaiadminister IV au IM, of which IV ni route ambayo ni most preferred kwa sababu ya hii tumesema ni medical emergency, kwa tunataka tupate rapid effect ya dawa ile ambayo tunampatia. Sasa ili kuweza kupata rapid effect inabidi hii dawa ichomwe kwenye veins, IV, intravenously. Ukichoma IM kwenye misuli, manake ile dawa inakuwa na, tunasema kwa lugha rahisi naweza kusema inakuwa na safari ndefu mpaka kwenda kufika kwenye nini? Kwenye damu, kwa sababu inabidi cross barrier kadhaa ili iweze kuingia kwenye damu na kwenda kufanya effect ambayo tunaikusudia. Kwa hiyo unaweza ukachoma IV au IM, lakini IV ndo route ambayo inakuwa preferred zaidi, na dozi yake inategemea na weight ya huyo mgonjwa. Kwa hiyo hapa nitasisitiza kitu kimoja, kwa sababu tumesema ni emergency. Kwa kitu cha kufanya cha haraka kabisa ambacho ukipata huyu mgonjwa ambaye ana dalili hizi ambazo zina suggest hii ni severe malaria, inabidi ufanye rapid assessment ya weight yake. Kama uko karibu na mzani wa kupima uzito, basi unampima uzito haraka, ndio kitu cha kwanza. Kama huo mzani haupo, unafanya estimation, unakadiria ili aweze kupata huduma haraka haraka. Unamwangalia wewe kama mtaalamu, unaweza kusema huyu atakuwa na kilo 20, kilo 30, kilo 60 na kadhalika. Kwa dozi kwa mtoto ambaye ana chini ya kilo 20 ni 3 mg per kg kwa mtoto ambaye ana chini ya kilo ngapi? 20. Kwa watu wazima na watoto ambao wana kilo zaidi ya 20 sasa inakuwa ni hiyo 2.4 mg. Kwa maneno mengine, akija mgonjwa ukishajua tu weight yake, wewe cha kufanya unachukua hii namba unazidisha mara weight yake ili unapata sasa dozi ya artesunate ambayo atatakiwa kutumia. Na tunaposema dozi maana yake ni ile ambayo anatakiwa kuchoma mara moja. Kwa hiyo ukishaipata hiyo itatakiwa kila baada ya anapofika tu anaanza kuchomwa, baada ya masaa 12 anachomwa, alafu baada ya masaa 24 kama kutakuwa na haja ya kuendelea anachoma tena baada ya masaa 48. Kama kutakuwa na haja tena ya kuendelea baada ya masaa 72. Sawa eh? Yes.
And then dozi ya artesunate kama nilivyosema inakuwa inatolewa katika mara anapofika ambao ni 0 hours, 12 and 24 hours. Hiyo ni minimum and it is a must. Kwa hiyo kwa maneno mengine, hata kama ndani ya masaa 24 huyu mgonjwa ameshaweza kumeza vidonge, kwa sababu akishamaliza kutumia hii artesunate ni lazima atumie tena kozi nzima ya artemether lumefantrine, ile alu. Sasa kuna wengine anakuwa anaogopa sindano, anaweza akawa amekuja umemchoma dozi ya kwanza, kabla hata hayo masaa 12 ameshasema bwana, mimi nipe vidonge. Sasa hiyo haitakiwi. Hii masaa 24 ni minimum na ni must. Kwa hiyo whether anaweza kumeza vidonge au hawezi, lazima achomwe mpaka hayo masaa 24. Kwa hiyo dozi ya kwanza, ya pili na ya tatu lazima apate. Sasa anaweza akafika pia mpaka masaa 24 lakini bado hawezi kumeza oral ile alu. Kwa hiyo inatakiwa uendelee sasa masaa 48, masaa 72 kama hawezi kumeza vidonge. Lakini kama akiweza baada ya hayo masaa 24 sasa unasubiri masaa 8. Nafikiri kuna mtu mmoja alileta concern kwamba hiyo alu sasa unampa masaa mangapi baada ya ile dozi ya mwisho ya artesunate. Kwa hiyo ile ni masaa 8. Kwa hiyo kama umemchoma dozi hiyo ya mwisho ya artesunate labda saa 1 asubuhi utahesabu masaa 8, na wakati huo akawa tayari anaweza kumeza vidonge, basi utahesabu masaa mangapi? 8, halafu utampatia hiyo dozi ya kwanza. Na tukumbuke kwenye hii malaria, hiyo dozi ya kwanza ya alu ni inatakiwa iwe mgonjwa aone, ile ni direct observed treatment, ile DOT kwa wale ambao wanakumbuka hicho kifupi. Kwa hiyo inatakiwa at least ile dozi ya kwanza ameze wewe ukiona, halafu hizo zingine unamuelekeza kwenda kutumia nyumbani kwa utaratibu ule wa kawaida. Lakini dozi ya kwanza lazima uwepo. Kwa hiyo alu treatment should be initiated 8 hours after the last artesunate injection. Sasa kwenye kufanya kuchanganya sasa hapa nako kunakuwa na changamoto kama tulivyoona zile hizi vial hapa, naomba hiyo slide hiyo nitaelezea kwa hapa. Wakati wa kuchanganya hii dawa unatakiwa uanze na sodium bicarbonate. And the reason behind ni kwamba hii poda unayoiona huku azilivyo sio artesunate, yenyewe inaitwa artesunic acid. Sasa ile sio active. Kuna baadhi ya dawa ambazo sio active kwa maana haziko kwenye ile form yake ambayo inakwenda kufanya kazi mwilini. Kwa hiyo unavyoichanganya na kitu fulani ndio inakwenda kufanya nini? Inakuwa active, inafanya kazi yake. Kwa hiyo hii poda ili ikawe artesunate iweze kufanya kazi yake, inabidi iwe activated. Sawa sawa, eh? Sasa activation inafanyika na sodium bicarbonate. Kwa hiyo it is very important kujua ni kipi cha kuanza nacho. We have to start with the sodium bicarbonate. Unaiweka pale, unavunja hiyo ampule and then unavuta, unaweka kwenye poda ya artesunate, halafu unatikisa kama dakika 2 hivi, unahakikisha imechanganyika vizuri. Baada ya hapo, na hii process ndio inaitwa reconstitution. Tunasema zote kwa pamoja ni kuchanganya, lakini hii ni reconstitution, halafu hii ya pili ni dilution sasa, ambayo ndio unatumia sodium chloride. Na kama ukiwa labda umepata package ambayo hii ampule haipo, unaweza ukatumia ile sodium chloride ya kawaida NS, kwa sababu hizi zote ni sterile na concentration yake ni 0.9 ile ile. Lakini mind you, hapa hutakiwi kutumia water for injection. Kutumia water for injection unaharibu hiyo dawa yako. Sawa sawa, eh? Na mwishoni tutaona good news, kwa sababu hapa panaleta shida. Kuna wataalamu wamefanya jambo fulani kuhusu hapa, tutaona huko kwenye slide za mwisho. Kwa hiyo unachotakiwa kuanza nacho sodium bicarbonate and then unafuatia na sodium chloride, na ukishachanganya inatakiwa within 1 hour mgonjwa achomwe hiyo dawa. Ndani ya lisaa limoja inabidi iwe imetumika. Ndio maana kama unazo nyingi kituoni kwako, inabidi sasa uwe umesha calculate huyu mgonjwa atahitaji kiasi gani kulingana na weight yake, ili uangalie ni ipi ambayo utachukua ili kuweza kupunguza gharama za matibabu. Kukiwa na swali lolote unaweza kuuliza tukiwa tunaendelea tu, kwa sababu tuna discuss na kuna wengine huku wanajua zaidi au wanajua engo nyingine zaidi, wanaweza wakachangia pia. Kwa hiyo tulikuwa hapo, hii dilution na whatever nimeshaizungumza. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia tu hizo volumes zinazotakiwa. Yeah.
Kuna something important hapa ya kunote wakati wa kuchanganya, concentration ya mwisho kwa ajili ya kumchoma mgonjwa intravenously inakuwa ni 10 mg per ml. Concentration ya mwisho ya hii dawa baada ya kuichanganya na sodium bicarbonate na normal saline, na kama hakuna normal saline unaweza ukatumia D5, dextrose 5% pia ni compatible. Kwenye kuchanganya hizi dawa compatibility ni kitu cha muhimu kuangalia. Unatakiwa uangalie kwanza hiyo solvent unayotumia na hiyo dawa kama ziko compatible ndio unachanganya. Kwa hiyo kama huna sodium chloride unaweza ukatumia D5 kwa kesi ya artesunate. And then hii nimeshasema 1 hour, nimeshasema water for injection haitumiki. Na storage yake, kuhusu storage sasa, hizi artesunate kwa mfano hii ambayo tunayo sisi, ni vizuri kusoma pia manufacturer amesema nini. Kuna vitu ambavyo ni general, lakini kila product inapokuja mpya ni vizuri kuangalia manufacturer anasema nini. Kwa mfano hizi tulizonazo sisi na nyingi tu, inabidi storage yake iwe ni sehemu ambayo haujazidisha temperature, haiko zaidi ya 30 degrees centigrade, lakini pia hutakiwi kuirefrigerate. Sawa eh? Aha. Kwa hiyo tumesema kwa habari ya IV, kama unakwenda kuchoma, concentration ya mwisho baada ya dilution ni 10 mg per ml, lakini kwenye IM utaona hiyo inakuwaje kwa sababu sio nani sana, kama unaweza mkaona hapo. Sasa sisi hapo tutapoteza muda sana, tuna hii ya 60, namna ya kuchanganya, kwa sababu namna ya kuchanganya hizi dawa inategemea una strength gani, hata volume za sodium bicarbonate na volume za normal saline zitakazotumika kwenye kudilute inategemea na hiyo artesunate ulionayo ni ya miligramu ngapi. Kwa hiyo inaweza ikafika wakati tukaletewa artesunate ya miligramu 120. Kwa hiyo kwenye miongozo wameweka vizuri tu namna ya kufanya, lakini kwa wale ambao wako vizuri kwenye mahesabu ni vitu tu ni vya kawaida, kwa sababu tunajua IV final concentration ni 10 mg per ml, IM final concentration ni 20 mg per ml. Kwa hiyo twende na hii ya 60 tu hapa. Tutaangalia huku ameweka route, huku chini, huku juu route IV na IM, alafu strength hizi hapa kwa maana ya sasa artesunate ambayo uko nayo, alafu huku ametuwekea na hizi, hii hapa tumesema ni inatumika kwa ajili ya kufanya reconstitution, alafu hii kwa ajili ya kufanya dilution na total volume. Kwa hiyo kwenye hii ya 60 sasa unaweka sodium bicarbonate 1 ml, sawa sawa eh? Halafu normal saline unaweka mils ngapi? 5. Kwa hiyo total volume inakuwa ngapi? 6. And then concentration sasa hapa ni just simple kwa sababu una ile powder yote ile ni 60 nini milligram, halafu volume ya mwisho hapa tuna mils ngapi? 6. Kwa hiyo hapa ni sawa sana kusema sasa hizi milligram 60 za artesunate ziko kwenye 6 mils of the solution. Ukigawanya tu kirahisi hapo 60 gawanya kwa 6, jibu ni ngapi? 10. Kwa hiyo ndio ile final concentration tunayopata sasa, 10 mg per ml. Same applies to huku kwingine. Unaona hizi volumes zina change. And then for IM injection kinachobadilika ni hii volume ya nini? Normal saline. Lakini sodium bicarbonate ni ile ile moja, lakini normal saline unaweka ngapi? 2. Total volume inakuwa 3, and then concentration itakuwa 60 gawanya kwa ngapi? 3, ambao ni ngapi sasa? 20. So the most important thing hapa kujua ni ile volume ya mwisho. Ile concentration, not volume, the concentration ya mwisho. Alright. Sasa mambo ya muhimu mengine ya kuzingatia ni kwamba unatakiwa kuensure hii powder is completely dissolved and resulting solution is clear. Ukishaichanganya hakikisha kwamba ile solution ya mwisho iko namna gani? Iko clear, haiko cloudy, haina kama mawingu mawingu hivi, haina maziwa maziwa au haina particles zote ambazo zinaonekana pale. Ikionekana particle au maziwa maziwa, hiyo hujachanganya vizuri, inabidi iwe discarded, uchanganye nyingine. Na wakati fulani hii artesunate kuipata clear inakuwaga shida, kwa hiyo inabidi utikise, usitikise kwa nguvu sana, tikisa tu kawaida, alafu.